Chachu, hongereni kwanza na matokeo.
Asante bwana.
Dakika 90 zimekamilika, mmefanikiwa kupata ushindi wa goli 3-0, ushindi goli za Jean Otos Baleke. Kwanza unauzungumziaje mchezo huu dhidi ya Coast?
Kwa kweli mchezo ulikuwa sio mbaya, mchezo mzuri, lakini kutokana na kuumia kwa Inonga imesababisha wachezaji wenyewe kumuona mchezaji mwenzao kaumia na maumivu makubwa yale, ataweza kucheza kwa muda mwezi mzima. Super Cup ataikosa. Imewafanya wachezaji kidogo wawe wanyonge kidogo, ndio maana tukaweza kwa kipindi cha pili kupata goli hata moja.
Hauoni kama wangeongeza nguvu na kupata goli nyingine zaidi ingekuwa kama faraja kwao?
Hapana, sisi tutaka leo kweli tupate magoli mengi, lakini kutokana na kuumia kwa yule mchezaji, na unajua wachezaji wa nje wanategemea, umeona, wanategemea mguu wao, umeona bwana, ila ndio imetusababisha kwamba wachezaji wasicheze tena kipindi cha pili kizuri kizuri
Una matumaini na Simba yako kuelekea michezo inayofuata kwa sababu inaonekana inaenda kama inasuasua?
sana. Tena matumaini ninayo, umeona, matumaini makubwa, umeona, katika marudiano sisi na timu ya Zambia ile tutafanya vizuri, hamna wasiwasi.
Mmeonekana kuna baadhi ya mashabiki wameonekana kama wakilalamika na mwalimu kwamba mwalimu kuna vitu kama haviendi sawa.
Hivi vilabu viwili vya Simba na Yanga mara kwa mara lazima anatokezea mambo kama hayo ya kusema kama mwalimu hachezi vizuri, afundishi vizuri na nini, lakini mpaka leo kocha huyu kocha wetu hajafungwa mechi hata moja.
Kwa
Lakini Mzee Mchachu, kwa performance ambayo umeionyesha wachezaji kwenye mchezo wa leo dhidi ya Coastal Union, umeionaje labda kwa upande wako?
Mimi sioni kwamba kwa maisha ya Coastal wamecheza uzuri, lakini walikuwa wanajiami sana. Sasa wakiwa wao wanajiami, sisi tupataje magoli pale Coastal Union?
Wanajamii akina nani?
Mara timu nzima baada ya kutolewa mchezaji wao wanacheza mpira wa kujiami.
Mzee Mchachu, Jean Otos Baleke anafikisha goli 5. Unaamini anaweza kuwa top scorer wa msimu?
Kabisa. Kwa nini? Muhimu asiumie tu. Umeona, wachezaji wakiumia mara kwa mara ndio wanatoleta madhara hata katika timu ya klabu. Umeona bwana, kuumia kwa wachezaji mara kwa mara hata Ulaya wakiumia wachezaji basi timu haitafanya vizuri.
Imani na timu yako kulipigania ubingwa?
Mimi ubingwa sina wasiwasi wote. Mimi nishasema mwaka huu kama tunakosa ubingwa, mimi mwenyewe najipa thank you.
Unajipa thank you.
Thank you naacha.
Yaani wewe unajipa thank you.
Mimi mwenyewe najipa thank you.
Lakini hauogopi kama watani wako wanaonekana wana timu nzuri?
Watani sio wabaya, watani wazuri, mwana timu yao sio mbaya, timu nzuri. Umeona, lakini walianza na 5-5. Mbona jana mpata goli moja. Umeona? Mimi sina wasiwasi. Nishakwambia mimi ahadi ishatoa. Kama nakosa ubingwa mwaka huu, mimi mwenyewe najipa thank you. Napumzika Simba.
Kwa maana mwisho wa msimu huu Simba ikikosa ubingwa, tutegemee mzee Mchachu atapumzika, hata shabikia tena Simba.
Mimi sitasabikia, nitasabikia timu yangu ya Liverpool tu basi.
Utashabikia Liverpool tu basi.
Basi, umeona bwana.
Tutegemee milele itakuwa hivyo ama ni kwa muda fulani?
Mimi nasema mimi basi tena. Umri ushakwisha tena.
Yaani ndio itakuwa milele.
Balele, Mchachu baba lao, Simba baba lao.
Asante.
Asanteni.